Power slippers ya mtapeli hapa hivi tukiwa na Rapho ama Kanairo, Tukiwa ndani ya Rapho aka Rapho YouTube channel guys, tunawaambia subscribe hapo chini, then enda hapo juu search slippers ya mtapeli, subscribe bila kupoteza muda.
Rapho aka Rapho. Ndani kabisa.
Leo unaona tuko na
Mbuzi TV.
Leo tuko na Mbuzi TV mwenyewe kitaeleweka.
Eh, yes.
Vipi vipi ma?
Niko freshi.
Nakuaje?
Nimesikia poa kuona.
Aha.
Umesikia fiti?
Karibu sana.
Sasa ndio mbuzi yenyewe.
Umesema wewe ni slippers ya mtapeli.
Sasa mimi slippers ya
Kabisa.
Na huyu ni Rapho aka
mtapeli.
Rapho aka Rapho.
Rapho. Asante, asante kwa kufika.
So okay, so wewe tukuita nani juu tunakujua kama Mbuzi TV.
Oh, kwa majina kamili naitwa Brighton Nyawanga.
Aha, Brighton. So Brighton anafanya nini?
So like mi nakuanga kwa acting industry.
Oh, wewe ni comedian.
Mambo ya comedian, mambo ya ku
Una act ama unafanya stand up comedy?
stand up ukiniita hapo najaribu pia na comedy tu ya kuacting, niko na YouTube channel inaitwa Mbuzi TV.
Inajiita, jongea na kamera wakusikie. Mwambie subscribe.
Subscribe, uweze kulike, kucomment, alafu share.
Guys, umesikia hivyo? Kimbia hapo YouTube Mbuzi TV, Mbuzi TV.
Mbuzi TV.
Subscribe, share, comment, wako na vitu zingine kali kali man.
Na Mbuzi TV nikuulize, Mbuzi TV unapatikananga wapi?
Oh, mostly tunapatikana place inaitwa Tabaka. Tabaka inapatikana South Mugirango. Huko place unaitwa unapatanga ya the Soapstones. Hapo ndio nyumbani sasa.
Okay, tukikuwa hapo kwa comedy, ulijitambua lini ati unaweza fanya comedy?
Yani jitambuanga ilikuwa nikiwa form 4. Form 4 ndio nilikuwa nimeanza mambo, ilikuwa 2020.
Hiyo ni mwaka gani hiyo?
2020 Corona time.
Corona time.
So,
Ndio nilikuwa like kuna venye kuna unaweza ongea ka kitu hivi maybe watu wanacheka wanasikia vizuri. So nikaona like nikianza kama ka YouTube channel hivi si watu unaweza kuwa niki entertain people.
Itakuwaje?
So
Una entertain watu wawili, watu entertain wa Kenya wengi.
hiyo sasa nikaanza hiyo channel ilikuwa 2020 ile sasa, ile wakati corona ilikuwa imeshika chini ndio nilianzanga hiyo channel na imepick pick, niko na mafans sasa.
Aha. Okay, sasa ukisema uliform hiyo 2020, ulianza ukiwa peke yako ama sasa mliungana tu na watu wengi ndio mkaform? Ama ilikuwaje?
No, before tulikuwanga na nilikuwa na act kwa kuna channel ya rafiki yangu inaitwa The Kisii Beast. Niliwahi fanya kazi hapo.
Anafanyanga kazi smart sana huyu jamaa.
Yeah, huyo The Kisii Beast.
Msupport hapo Kisii Beast hapo hivi.
Huyo sasa ndio kama manager wangu before nikuje kwa hii account ingine ndogo hivi. So huyo jamaa tuna working na yeye ndiye alikuwa na ni motivate. Actually hadi saa hii inaendelea. Tunafanya kazi kutengeneza ma videos, inafanya tu poa.
Hivyo saa hii industry inakupeleka aje? Inakupeleka fiti ama ni surprise kwa kama si noma sana?
Though hii industry iko na challenges, iko na challenges mob.
Kaa gani sasa una face?
Like kwa wale wa upcoming. Tuseme mimi sijajulikana vizuri. Ukianza kuna venye unapata ma challenges. Kuna mtu anaweza kuambia, anakuja kuambia kitu unafanya you are 0%.
Usaipitia kwa matusi?
Matusi iko.
Hizo comment by the way, hebu nikuulizaje juu kuna watu wengine tumeuliza hivi wakasema kuna mtu anawekanga first video hivi, unasikia tu mtu from nowhere unapata amecomment tu puzi, you have no talent, find another business you can do. Inakuwaje hiyo?
Hiyo iko kwa wale watu mostly ukiulizia ma upcoming artists ama comedians wanaweza kuambia wakati unaanza kuna watu hata kama uko na talent ile kitu iko konk, kuna mtu lazima hata kusupport, ataongea vibaya ili give up.
Ma haters.
So venye tulianzia hivi unasikia mnafanya kitu hakuna. Alafu challenge ingine ni
Lakini ikazidi kuwa motivate, mnafanya video after video after video, ama mlienda tena mkamute?
so tulikuwa tunafanya ikafika kidogo tukamute kidogo tena tukakuja tukasema never give up. Yeah.
Kujituma, kujituma.
Kujituma, kujituma sana ndio inahitajika. So tukaanza kufanya tena ina pick pick kidogo.
Alafu juu umesema uko Kisii, si ndio? Nani huyo msee comedian yupi anakuinspire unasema nataka kufika hiyo level ya huyo msee?
Tuseme mtu mwenye nilikuwa naangalia nasema huyu naye nataka nikae kama yeye, alikuwa ni Antivirus.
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 Kuna huyu anafanyanga Kisii Ndizi TV.
Ndizi TV. So tumia ujumbe hapo. Si lazima muongeleshe, ongelesha Antivirus.
Unaweza ukaambia nini Antivirus kwa mafans wake? Ongelesha Antivirus.
Antivirus ya pali yako. Uko fresh bro.
Nataka ninge request, though tumefanya ka video fulani aki introduce channel yangu, lakini sijaipata ile time na yeye tufanye video kabisa. Lakini anakuanga mtu mzuri, ni kijana wetu tu, yeye anaelewa.
Hujampea message, juu message nataka imfikie.
Message. Antivirus mahali huko, kwanza kabisa Mungu akubariki. Ni asante sana kwa, ningeomba tufanye kazi na wewe kwa sababu wewe ndio una, like, you are my role model, you unani inspire in this acting industry.
Unakuinspire. Mm.
So ukipata nafasi bwana, nirusha hapo, nitashukuru.
Ipo siku
Hiyo lazima itamfikia. Hiyo lazima nayo inamfikia.
Yeah.
inamfikia.
Mm.
Na tuulize aje hii mbogi yenu so far mumeanza kupata kakitu ama bado kuingia? Tumeenda kumalizia.
Bado kitu haijaingia, lakini tuko na hopes.
Nang'ang'ana, nang'ang'ana na wewe unajituma.
Tuko na hopes ile kung'ang'ana tuone kama tutapata kakitu at least.
Mm.
But
By the way, before tumalizie, kuna hivi venye nimeona mko wasee wengi. Mm? So wewe ndio ulikuwa na wapick pick ama sasa walikuja wakakujoin, ilikuwaje ndio ukapata hiyo mbogi yote?
Oh, hiyo mbogi kuna wenye nilianza na wao walikuwa watu wawili, lakini wengine wamejoin join.
Mm.
Unajua huyu wengine walisha una give up juu ya sometimes unaweka video hakuna views vizuri, una give up.
Mm. Mm.
Wengine wanataka kama umeanza leo, kesho uanze kulipwa.
Mm.
Sasa nadhani wewe unapewa pesa unakula, wana left.
Mm.
Alafu kuna wengine wana understand, wanaingia kwa industry.
Mhm.
Yeah.
Hiyo sasa tuseme sahii hauna management ama uko na management yako?
Saa hii sina management, mi najimanage
Mhm.
Mm.
na create video.
Na mwenye ako willing hapo nje anataka kumanage unaweza kumwambia nini?
Ama kuna hiyo msemo mwenye tu ako hapa around hapa Tabaka, umesema kunaitwa Tabaka. Kuna mwenye anaweza taka kukujoin, unaweza taka tu msee anataka kukujoin mfanye nini 1 2 1 2 itakuwaje?
Kujoin.
Kwa sasa unajua kuna watu wengine unaweza mruhusu ajoin, lakini amekuja kuimalizia hiyo channel.
Mm. Mm.
Unaona, so labda ukikuja lazima nikuangalie kidogo ndio tufanye, nione kama tutafanya kazi pamoja,
Mm. Mhm.
Kabisa.
Mhm.
macollabo hizo.
Mm.
Yeah.
So ni msanii yupi so far umefanya naye collab kwa hizo video zako unafeel huyu naye alikuwa tu of another level?
So kwa mwenye nimefanya naye collabo tuseme ni The Kisii Beast, alafu na huyu mwingine anaitwa Shadboy Artist.
Mhm. Mm.
Hiyo hao wawili ndio nime
So bado una plan kuongeza kupiga na watu wengine hapo nje ama itakuwaje? Bado unataka kung'ang'ana peke yako?
Nikipata mtu mwenye tusema at least anajielewa tunapiga collabo naye.
Kabisa.
So ndio tukimalizia, watakupata wapi hapo sasa kama The Mbuzi Gang?
Mwakilishe.
Wakupata wapi kwa platform, social platform?
Oh, kwa YouTube unaenda una search Mbuzi TV, una subscribe kwanza, alafu una view kuja chini, unaweka ka comment. Alafu kwa TikTok unaweza nipata kama Kingsele 35 na Instagram ni hivyo. Bado Facebook ni hiyo Kingsele 35. Kingsele.
Okay guys, tumekuwa tukipiga hapa story na Mbuzi Gang. Umesikia tu story yao.
Mbuzi Gang mwenyewe.
Wewe unaweza wapata hapo YouTube, umesikia Mbuzi Gang YouTube. Wape hiyo support tukisonganga. Tuambie hivi. Hii ndio ile channel inawapeanga vitu gwiji, si ndio?
Keep subscribing na vitu guji zinamoka.
Consider subscribing hapo hivi. Zinakuja. Bado na usisahau kupitia hapo Slippers ya Mtapeli bado hapo YouTube, subscribe, share, comment.
Mavijana tunatembea.
Tukisonganga boom.